And be prayed for. Unanielewa wewe? Unaniamini? Unajua unaweza kunisikia ukanielewa lakini ukakosa kuniamini. Unaamini? That one I heard it from the Lord. He himself, because every time my pastor would preach na anaitana altar call kama ile mhubiri wa asubuhi aliitana. Anasema ni wangapi wanataka kupokea Yesu, na wanasema hakuna njia nyingine ya kupata wokovu isipokuwa njia ya toba. That one is in the book of Romans. You read from chapter 10. Is it there? Then you begin from verse 9 to 10. Salvation iko hapo. Read your Bible. Mungu anaeleza vizuri wokovu ni nini. Wokovu si sarakasi zote. Kama uko na sarakasi na hujapokea Yesu ni kazi bure. Wokovu na kurudishwa kwa restoration na katika wokovu ni kukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nimesema Romans chapter 10. Begin reading from verse 9 and verse 10. That is where our salvation comes from. So, God tells me to go and be prayed for. I go and confess. I remember that day kulikuwa na wazee na wamama, msichana ambaye amemaliza class 8 anangojea kwenda form 1. Nakumbukanga vizuri, sikuogopa mtu yeyote. Hao watu wakubwa wote mimi nilisongea kule mbele kwa sababu Mungu aliniambia wewe nenda mbele uombewe. From that time I began to enjoy life. Wewe hujaenjoy bado. Unless you are umeokoka. You don't know what is joy. There is joy in salvation. And that is now when you begin to get all these benefits. Are you getting me? These benefits, you begin to see them. The benefits that I have spoken in the book of Isaiah, these are benefits. Na zile ambazo mhubiri alihubiri asubuhi, alikusomea pia Isaiah 49. Si ni kweli? Na Isaiah 61. Hizo baraka zote ambazo Mungu ameongea pale, hauwezi kuzipata, ni faida za wokovu. Wewe kubarikiwa na Mungu, Mungu kufanikisha maisha yako ni wakati unampatia maisha yako atawale. I got saved and my life changed. From that day mpaka leo nimesimamia wokovu. Kwa sababu nilipookoka pia nilijawa na Roho wa Mungu. Hallelujah. That is what God is. That is restoration. And that is what God wants to do to you this afternoon. God wants to bring restoration to your life. It is true your parents are born again, but your parents' salvation is not your salvation. Your patron's salvation is not your salvation. Bwana asifiwe. Tulisema hii injili ni ya kila mtu. Unajua hata mimi sisi zote hatukwenda kwa ibada ingine. Can I tell you something? Nataka nibarikiwe. Mimi sitaki kutoka hivi niende vile nilikuja. Lakini nataka Mungu azungumze na maisha yangu. Kwa sababu pia mimi ninahitaji. Wakati mhubiri alihubiri alisema yeye pia anataka kubarikiwa. Kwa hivyo hata mimi ninapohubiri nataka kubarikiwa. Bwana asifiwe. So we need this God. We need to be restored back to him. We need him to take over in our lives. We need to surrender ourselves unto him. Hallelujah. So that there can be change in your life. I can assure you, when you get saved, there are things that you've been struggling with. There are worries that you have been having as a young person. And you think that nobody can understand it. Even the patron doesn't understand. You have tried to explain to them. When you go back home, your parents do not understand your problem. But I can tell you there is one who wants you to give him all your burdens. And that is Jesus. He wants to take every worry away from you. I don't know what has been bothering you. I don't know what has been taking place in your mind. It has even affected your studies. You cannot concentrate well. You need God. Even for you to succeed, you need God. The devil has stolen something from you. The devil has told you that you are a fool. You can never pass mathematics. Let me tell you something. Thank you, teachers. Saa zingine walimu wanatusaidia. Mimi sikuwa napenda mathematics. It was a challenge for me when I was in primary school. Usiseme nilipoenda high school. Bwana asifiwe. I've not come to tell you anything to do impossibility, because in our God there is nothing that is impossible. When he takes over your life, he makes everything easy. Hallelujah. You need to know the plans of God over your life. The Lord says you will become. The Lord says you will. Wewe mbona unaongea kama huamini? What does the Lord say concerning your life? He says you will become. You will do what? And the Bible says you, wewe. God says, you will be like an arrow in the hands of a Warrior. Hallelujah. You will be like an arrow in the hands of a warrior. And the Bible says you will stand at the gate and you will defend your enemies. Isn't that a good report? Asimpigie Bwana Yesu makofi. So you are like an arrow in the hands of a warrior. You will stand at the gate and defend your own enemies. People might call you coward, but you're not a coward. So teach yourself, every time somebody speaks something negative to you, you refuse it. Si ile si yako unakatanga. Kwa nini ubadilishiwe? Mungu anasema wewe, you are a mighty man. You are a mighty woman of God. You are a great woman. Then somebody tells you you will amount to nothing. You refuse. You do what? You refuse. You don't take anything. You just need to know that this person anataka kupatia counterfeit. Ni mwizi. Unakataa. Hata mzazi akikuambia uko na right ya kukataa. Bwana asifiwe. Uko na right ya kukataa. Mwambie mami, usinione hivyo. Usinione hivyo. Mungu anako na mpango mzuri kuhusu maisha yangu. Lakini ndio umwambie hivyo kwa sababu hata wazazi wengine hawajaokoka. Wengine wenu mmezaliwa katika nyumba za uganga. Mzazi ni mzazi, huwezi kununua mwingine sokoni. Huyo mganga ndiye mamako. Bwana asifiwe. Lakini lazima ujue mpango wa Mungu kuhusu maisha yako. Kama Mungu atachukua usukani katika maisha yako, lazima u accept ile grace ya Mungu. Simama kwa miguu yako. Hallelujah. Bwana asifiwe. You need to give the Lord your life. You need to surrender to him. It doesn't matter kule ulizaliwa ama hawaokokangi. Wao ndio hawaokokangi, lakini wewe uko na future ya kuishi. Si ni ukweli? Kwani wewe uko tu unaishi hivi? Si kuna creator? The Bible says that God is the creator of the heavens and the earth and all that is in it, including man. Wewe ni man, you are a complete man. If this girl stands here, she's young. Lakini kuna kiungo ambacho niko nacho ambacho hana. Answer, I want you to answer me. You don't hear Swahili. Is there anything that I have that she doesn't have? I have two hands. She has two hands. Does she have? Show them that you have two. Lift them up. I have one head. Do you see her head? I have got two legs. Does she have two legs? So this is a complete lady. Simumpigie makofi. No matter how short you are, you are a creation of God, and we are all the same. Hallelujah. If Jesus died for me on the cross, Jesus also died for her on the cross. Na hakuna mtu anafaa kumfanya nini? Kumintimidate. Maandiko inasema mtu yeyote asidharau ujana wako, lakini you have to behave. Hiyo hamsomangi. You have to do what? You have to behave. You have to be a good example. Nobody should despise your youth. But the Bible also says, hivyo ukisoma mstari tusomeange wote, usisome nusu, ati nobody should despise. Mnapinganga watu wale wakubwa kwa kuambia ati the Bible says that you should not despise my youth. Yes, it is true. But what does the Bible say? Hapo chini, what does the Bible say? It says that you should be a good example. In as far as I'm not despising you, then you should be a good example. Hallelujah. Wacheni kwenda, nataka mpokee Yesu. Yule ambaye hana Yesu, tafadhali usiende. Kwa dakika moja. Inua mikono yako juu, funga kichwa, inamisha kichwa chako, and then you close your eyes. I want people to get to receive this Jesus before you go. If you know that you are not born again, please do not go without receiving Jesus. Nishakuelezea vizuri the restoration that we are talking about. Men left the presence of God, and God was touched, and he wasn't happy because the thief had come, the murderer, that is the devil, had come and deceived man, and man left the presence of God, and the relationship was destroyed. But now God is making a call to everybody that wants a restoration to come back to Jesus. And that is the call that I'm going to make this afternoon. If you know that you have never confessed Jesus as your own personal savior, I want to give you this chance. Walk boldly here in front. Fungua macho wewe ambao unataka kupokea Yesu. Kuja hapa nikusaidie upokee Yesu. Mimi ninarudi kwetu Mombasa. Lakini nataka nisaidie mtu. Fungua macho yako, tembea hapa. Unajua haujawahi kuombewa wokovu hata siku moja. Haujawahi kuconfess Jesus with your own mouth. Kweli unaamini ya kuwa alikufa msalabani and you are a good Christian. Lakini hata shetani anaamini kuna Yesu, na tena hata huwa anatetemeka lile jina likitajwa. Hata kangi litajwe.
Kwa hivyo kuamini peke yake haisaidii. Shetani mwenyewe anatetemeka na yua jua. Unahitaji kupokea huyu Yesu ili alete uregesho, achukue usukani katika maisha yako ya shuleni, akuongoze katika maisha yako, akusaidie ushike barabara ya sawa. Nataka uje hapa mbele nikuombee wokovu. Sina muda mrefu, muda wangu umeisha kitambo. Songea hapa mbele nikuombee wokovu. Usiogope, usione aibu. Mimi nilitembea mbele ya wazee na wamama wote, nikaenda nikapokea Yesu. Unahitaji courage. Hizi vitu za kingdom, hata kushika mdomo dada, hujawahi ombewa wokovu unahitaji. It is about death and life. When you receive Christ, you receive life. Jesus is life. Jesus is life. Every time you receive Jesus, you live. Hallelujah. Unaregeshewa. Wakati shetani alimdanganya mwanadamu, alitaka mwanadamu akufe. That is what the Lord told him. You will surely die. You will surely die. If there is no that relationship, you will surely die. The devil anakutakia ukufe, lakini Mungu anakutakia uzima, uhai wa milele na milele. Tembea mbele, bado nakupatia muda. Sijui unafikiria nini. Wokovu hata si kitu ya kufikiria, ni ya kukuja ukiwa umekimbia. Ni hawa wadada wawili. Ni hawa wadada wawili. Asubuhi kuliokoka vijana. Sasa naona inakuwa huku Franz Joseph mko na mambo. Watu wanaokokanga kulingana na gender. Hapo hakuna mwanaume anasikia roho akimwambia. Anamwambia, anaongeanga na wewe, najua uko uncomfortable hapo ulipo. Kuna kitu kinakuambia nenda uombewe, kingine kinakuambia usiende. Huyo ni Mungu na shetani. Roho wa Mungu na roho wa shetani. You just need to overcome the spirit of the devil and walk in the front very fast. I am going to pray for you. Are you coming? Are you coming, somebody? Wacha nisaidie hawa. Funga macho basi. He's coming. He's coming. I can see people are coming. Sitaki kufungia nje, wewe kuja tu. Kuja tu. Umesikia hiyo kitu? Moja inakwambia kuja, ingine inakwambia usiende, ingine inakwambia hai watu watakuonaje? It is not about people. Ignore people. It is about your life. It is about your own life. It is about your future. You will have secured your future. If you give Jesus your life, he takes over in your studies. Bwana asifiwe. Can I give you a good example? One time when I was in high school, nikisema hivyo ninasema ili wale wanakuja wakuje tu, sitaki kuwafungia nje. Usiseme ameanza kutupatia hadithi ili wewe usiachwe huko nyuma. Ni wewe ninapatia nini? Because you need Jesus even in your studies. Unahitaji Mungu akuongoze, ujue mahali pasawa pa kusoma. Huu mwaka huu mambo imebadilika. Hii ni miaka ya mtihani, hakuna kuiba tena. Walimu, si ni ukweli? Hakuna mahali mtaweza kuwaonyesha hao wasipoongozwa na Roho. Usipoongozwa na Roho umepoteza. Wacha nikwambie kabisa, I'm telling you the truth. Afadhali wakati wetu ungeiba kidogo. Saa hii ya mtihani hauibi ng'o. Unahitaji Mungu akuonyeshe pale utakaposoma. Unauliza atajuaje? Si nimekwambia nakujua. Siku moja nikaenda nikiwa nimefunga na kuomba nikiwa high school, nikaenda kuomba. Nilipoenda kuomba, kumbe watu kule dining hall wameambiwa wakule haraka, kuna mtihani. Na mimi nimeenda kuomba, ninajua kengele ya saa 8 inapigangwa saa ngapi. Kwa hivyo mimi nimejitime. Hiyo matangazo imetangazwa sikusikia. Mimi nikaendelea kuomba. Wakatangaziwa na wakakula haraka, wakaenda kwa class, wakaanza kufanya mtihani. Mimi nilikuja ile time ambayo ninajua ni ya sawa. Nikikuja washafanya mtihani na wamemaliza. Karatasi yangu bado iko kwa desk. Bwana asifiwe. But I was coming from where? From prayer. Remember before I joined high school, nilikuwa nimeokoka tayari. So mimi niliishi maisha ya kufunga na kuomba. In fact, I was fasting every Tuesday and every Friday. So that day wakafanya mtihani, karatasi yangu bado iko pale. Lakini kitu kilinishangaza. Wakati nilikuja, I did not panic in any way. They just looked at me na macho ya kushangaa. Wananiangalia. Nikaingia, nikachukua karatasi yangu. Kile kilinishangaza, ule mtihani, walileta mtihani kulingana na vile mimi nilisoma asubuhi. And God ensured that nilikuwa ninakumbuka kila kitu. So I didn't think. It was reading and writing, reading and writing. Within 5 minutes nilikuwa nimemalizana na ule mtihani. In their minds walifikiria I will be the last. Surprisingly, I was the top. Hallelujah.
Allowing him to enter in your life. Inueni mikono yenu niwasaidie. Na mtu nimefungia, nimeongea sana. Semeni Bwana Yesu, siku ya leo nakupatia maisha yangu, ukaweze kutawala. Ingia ndani yangu, ukabadilishe maisha yangu. Vitu vyote vilivyokauka naomba ukavinyunyizie, na kila kitu ambacho hakifanyi kazi kikaanza kufanya kazi. Kuanzia siku ya leo, niongoze katika masomo yangu, ukajidhihirishe katika maisha yangu. Ingia ndani yangu na ukanibadilishe. Ninakubali wokovu kwa sababu ulikufa kwa sababu yangu. Nitakuishia na nitakutumikia. Kuanzia leo nitawale. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Nataka niwaombee baraka. Father, in the name of Jesus, I thank you for these brethren that have received you this afternoon. I commit them before your presence, everlasting Father. I pray for your favor upon their lives right now. In the mighty name of Jesus Christ, I pray that the power of the Holy Ghost come upon them. In the name of Jesus Christ, He who enables us to say no to every ungodliness, may you come in them. May you help them from now. In the name of Jesus, may there be a difference in their lives from this very moment. In the name of Jesus, I declare that their lives will never be the same. In the name of Jesus, for the glory and honor of your name, we exalt you, Lord, and we honor you. Nyote ambao mko huko nyuma, inueni mikono yenu mbele za Bwana. Najua kunaweza kuwa uko na hitaji, umeokoka, lakini kuna hitaji ambalo limekuwa likikusumbua. Nataka ukamwamini huyu Mungu anaweza. Kwake hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Hata kama ni school fees alinilipia, atakulipia na wewe. Kama ni kitu chochote ambacho kinakusumbua, umeokoka lakini bado katika elimu yako wewe ndio unakuwa wa mwisho na umekuwa ukiaibika, hata unaogopa kupelekea wazazi wako report form. Ukipewa shuleni unaificha kwa sababu haujui utasema nini. Wakati huu Mungu anataka kuondolea hiyo aibu katika jina la Yesu Kristo. Father, in the name of Jesus, ninakushukuru kwa sababu ya vijana hawa Jehova. Ninasema asante kwa sababu ya fursa hii ambayo umetupatia kuzungumza nao neno lako. Nami ninawakabidhi wote mikononi mwako ya jioni ya leo. Naomba kibali kikaweze kuwa juu ya maisha yao. Naomba ukaingililie katika maisha yao na ukatawale katika maisha yao, ukawapatie mwongozo ulio wa sawa katika maisha yao kuanzia siku ya leo. Ninakataa kila kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Kila kushindwa Bwana, wacha ukabadilishe na ukalete kushinda katika maisha yao Jehova. Kila uoga ukaondoe na ukajenge imani ndani ya maisha yao Bwana. Wabadilishie kila kitu ambacho ibilisi aliiba katika maisha yao Bwana. Waongoze katika masomo yao katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kuanzia leo, wote ambao wana shida ya school fees Jehova, ulilipa yangu, na ninaomba ukawalipie wote katika jina la Yesu Kristo. Gusa watu wakalipe school fees yao Bwana. Wale ambao wana matatizo mbalimbali, wale ambao ni wagonjwa, ninakemea roho ya magonjwa na maradhi katika jina la Yesu. Ninavunja kila nguvu za giza jioni ya leo katika jina la Yesu. Ninawatangazia kuwa huru katika jina la Yesu. Baba, tunakuinua na tunakutukuza tunapotamashisha ibada hii Bwana. Naomba Jehova ukaweze kuwa na watu wako wanaporudi mashuleni Bwana. Ninaomba ukaweze kuwalinda. Nakataa kila ajali zote katika jina la Yesu Kristo. I commit their patrons before you, Lord. I pray for them in the name of Jesus that, Lord, you're going to strengthen them, O King of Glory, that they're going to show good leadership unto these students from now in the mighty name of Jesus. I pray that, Lord, you protect them, King of Glory. Remember them in their times of trouble, O King of Glory, because it is your promise unto your people that those that serve you, Lord, you shall protect them, Jehovah. You are their God, Almighty God. As they serve you in schools, Almighty God, they will serve you willingly, O King of Glory, as they take care of these young people, Lord. Lord, I pray that you increase their lives. May you bless their children also, Almighty God. In the name of Jesus, we exalt you and we bless you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Hallelujah. Bwana awabariki sana. Tunawapenda sana sisi watu wa Mombasa. God bless you very much.
Yes, praise God. Situpige makofi jamani.
So now.